Kile kiri kaunti muturi ya Tharaka Nithi ara nandi uria niwe gavana wa kaunti UMUTHOMI NJUKI aumbite kwithirwa agichumiria ntuku ya narua kiri mambura ja witite na mbere Chuka arakiaraniria na karibante nombite kwithirwa akibera thirikari ya Ruto nombite kwithirwa ikirungamia muswanda jwa yomba kwithirwa jukithibiti makanisa nandi ara nandi aumbite kwithirwa akiuga bubwijanitie nyuma ya thirikari kumba kwithirwa igikara nthi na antu mwanya mwanya baria atongeri ba kanisa na kinya arombe bomba kwithirwa bagitikaniria muswanda uyu utethi utabu na yukiumba kwithirwa yukitingiza imani ya baba ingi aja nthigurune. Riboti utumbite kwithirwa tukithuranirwa ni Murimi Bogo.
Ya mwisho kabisa, mimi nimechaguliwa kwa chama inaitwa United Democratic Party ambaye imekalia kiti saa hii. And those of us who are religious and are serving in that government who are very concerned about sheria ama bill which was introduced in parliament last year in September, ilikuwa inaitwa religious bill for controlling churches. Tulikuwa nataka kunyonga nyinyi ili wakati mnatoa sadaka mnachukua vitu ingine, lazima tujue pesa mnatumia namna gani, na pia tuko tunataka ile maneno ilitokea kule Shakahola irudiwe tena. Lakini tukajiuliza recently, which sector in the world does not have a few rotten apples? You cannot condemn the whole sector because of mtu moja ama mbili. Ati kwa sababu Shakahola ilitokea, sasa hata noble causes kama the hilo kanisa iliongozwa na Ezekiel, unaanza kusukumia vitu kwa sababu kuna mwingine huko Shakahola alifanya maneno yake. So last week tukiwa ile inaitwa National Delegates Conference ya all the leaders of UDA, tulikubaliana chini ya our president who is also our leader of political party kwamba that bill called the religious bill which has been introduced in parliament should be withdrawn and not introduced again, so that religion can be able to ijipange yenyewe, ijue mazuri. Huwezi kuwa unaombea watu na wewe mwenyewe huwezi jiombea. So you have said you be self-regulating. Nyinyi ndio mtajua wale wanaweza fanya Shakahola na wale hawawezi fanya na wale wanaweza fanya maneno. You should regulate them yourselves. But as far as I'm concerned, the message today is through the directive of a leader of the party, that bill stands withdrawn from parliament today. Kwa hivyo wale watakwambia kwamba hiyo serikali inafinyafinya religion, waambie tumeambiwa na governor wa Tharaka Nithi, who is a ranking member kwa hiyo chama, kwa sababu we only have 22 governors elected with UDA ticket and I'm one of them. Hiyo italeta order katika makanisa yetu, who are also very political, because lazima ufundishe neno ambaye inahusu watu ambao wanafanyiwa siasa. Kana athiria na athiria nkiuga gatira antu metu icho na ari Kitui. Nafikiria watu wetu wa Ukambani wanaelewa Kichuka kizuri kidogo. The day before yesterday nilikuwa Kitui. I attended the Requiem service. Na kuna bishop mmoja alisema kitu ambaye nilisema hiyo ni ukweli na ni vizuri nijue niambie watu wetu ndio wasipotee. Bishop Chalo, sikumuona hapa leo. Wa Redeemed Gospel Church. Deliverance. Bishop Chalo alisema all of us are working to go to heaven. Sisi zote tunataka kwenda mbinguni, si ndio? Ni nani hataki kwenda mbinguni? Ni wangapi wangependa kwenda mbinguni? Wengine wataki? Mbinguni ya ukweli. Bishop Chalo alisema, and I agree with him. Wewe ukifika mbinguni ile unaenda, alafu uangalie tu, uangalie na macho yako, uoni kwamba uoni Ezekiel, ujue hujafika. Ujue wewe ni pahali ingine huko. Na unajua maneno ngapi? Either mbinguni ama wapi?
Kwa hivyo ukifika uone huyo muungwana, ujue wewe hauko. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Tukiuma na kaunti.